Na mtazamaji wa SUMAJKT TV, hapa ni viwanja vya shule ya sekondari ya Jitegemee iliyopo hapa Mgulani JKT, ambapo leo tarehe 21 mwezi wa pili 2025 ni sherehe za gwaride la ukakamavu kwa wanafunzi wa kidato cha kwanza wanaotarajia kuanza masomo yao rasmi katika shule hii. Ungana nami Sajini Pomi sana atakayekuletea matukio yote kutoka hapa shule ya Jitegemee JKT iliyopo hapa Mgulani JKT.
Hapa wimbo wa taifa. Yes. Haya basi, MC namba 2 endelea.
Na miezi 4. Makofi kwao basi.
Mafunzo haya yanasaidia kumweka kijana, yanamwandaa vizuri kiakili na kimwili, na kwa namna walivyofanya paredi hii au walivyofanya vitendo mbalimbali ambavyo tulikuwa tunaviangalia, inaonyesha kabisa kwamba vijana hawa wako tayari kujifunza. Labda walimu tushindwe sisi. Ndugu wazazi na walezi, nawapongeza sana kwa uamuzi mliochukua kuwaleta watoto wenu kujiunga na shule yetu ya Jitegemee. Katika shule hii tunapokea vijana wa aina zote. Vijana hongereni sana pamoja na wazazi. Mafunzo haya yana faida kubwa kwa mwili na afya ya akili. Miongoni mwa faida zake ni kudumisha nidhamu, afya, uwezo wa kufikiri haraka, uvumilivu, uadilifu, kujiamini pamoja na swala zima la utimamu wa miili. Kwa upande wa uongozi wa shule na walimu, mafunzo haya yametoa taswira kuwa hawa vijana wetu wanaweza kujifunza. Hivyo ni wajibu wetu sote kuhakikisha watoto hawa wanapata wanachostahili katika taaluma, kwa maana ya kuwapa elimu bora na malezi kupitia mpangilio mzuri na kwa kutumia mbinu sahihi za ufundishaji. Elimu ya darasani iende sambamba na kupandikiza chembechembe za nidhamu na uzalendo kwa watoto. Tusome kwa bidii, tuache kutazama miili na nafsi zetu, hasa watoto wangu wa kike. Sasa natamka kuwa mafunzo ya ukakamavu na uzalendo kwa wanafunzi wa kidato cha kwanza mwaka 2025 na wanafunzi wahamiaji yanafungwa rasmi leo tarehe 21 Februari mwaka 2025. Asanteni kwa kunisikiliza.
Mafunzo haya yamefanyika kwa muda wa wiki 3 na imekuwa ni kawaida yetu kwa Jitegemee Sekondari, wanafunzi wanapojiunga na kidato cha kwanza, kwa kawaida tunawafundisha mafunzo ya ukakamavu ili kuwaandaa kwa ajili ya kuwa tayari kwa masomo ya sekondari. Kwa muda wa wiki 3 wamekuwa wakifundishwa baada ya vipindi vya darasani, jambo ambalo limewasababisha leo wamekuwa wakakamavu kama tulivyowaona. Ni matumaini ya management ya shule kwamba sasa wanafunzi hawa wataenda kupokea masomo ya darasani wakiwa na utayari wa hali ya juu, na hivyo wanaweza kufanya vizuri katika masomo yao kuanzia kidato cha kwanza mpaka kidato cha 4.
Kwa kweli ninafurahi kwa mazingira ya shule, niliyapenda pia, na mbali na mazingira ya shule pia taaluma. Na kubwa zaidi ambalo limenifanya mimi kuipenda shule ya Jitegemee ni mfumo na utaratibu ambao walionao katika ufundishaji pia na kumlea mtoto. Kutokana na nyakati hizi za sasa, vijana wengi wamekuwa wanaharibika, lakini ukija Jitegemee Sekondari kunakuwa na hali ile ya kumfundisha mtoto kutoka kitaaluma, pia anakuwa kimwili na kiakili pia anakuwa anaimarika. Kwa hiyo ndio maana nimependa shule na ufundishaji pia nimependa, na ndio maana imenihamasisha sana mtoto wangu mimi kuhamia. Ni wasisitize sasa wazazi ambao pia wanatamani JKT waweze kufika waone shule ya Jitegemee Sekondari ni nzuri, mtoto anakuwa strong.
Kwa jina naitwa Mwinyi Madenge. Hii shule nimekuja kuisikia kutoka kwa watu ambao wamesoma hapa hapo nyuma. Baada ya kumpeleka sehemu nyingine mwanangu, nikaona maendeleo yake na mipangilio yake haiendi vizuri. Mmoja mwanafunzi wa zamani wa hapa akaniambia mpeleke Jitegemee, mwanao atajengeka kiakili, atajengeka kimwili na vile vile atakuwa na nidhamu bora. Na nina imani na shule hii, na kama wazazi wengi watatambua hilo, basi nawaomba watoto zao wangewaleta hapa ili wapate discipline, wapate elimu na wapate malezi yaliyokuwa bora. Nimepata taarifa ya ujasiriamali kwamba watoto wanapokuwepo hapa wanafundishwa na vitu vingine ambavyo hivi vitu hata mimi katika mawazo yangu vinanivutia sana, kwa sababu mtoto anapomaliza sekondari form 4 akiwa hana chochote anarudi kwa mtaani kama amefeli, lakini akitoka na kitu basi anaweza akaanzisha program za maisha kupitia ile taaluma aliyopata pale alipotoka. Kwa hiyo vitu vya ziada vilivyoongezwa katika shule hii ni vitu ambavyo vimenivutia sana kama mzazi.
Kwa majina naitwa Dalha Abdalla Ramadhani, ni mwanafunzi wa Jitegemee JKT Secondary School.
Mtoto awe na vitabu hivyo. Hivi vingine utavipunguza polepole, ukipata pia vyote itakuwa zaidi.
Ni mwanafunzi wa kidato cha kwanza. Shule ya Jitegemee JKT ni shule ambayo ina mazingira mazuri kwa mwanafunzi.
La tatu,
Shule ya Jitegemee JKT ina kozi mbalimbali.
wanafunzi
Kozi mfano wa kozi hizo ni science. Vile vile shule ya Jitegemee JKT ina mafunzo ya ujasiriamali na lugha.
matatizo mbalimbali, aidha ya kiafya. Akipata tatizo lolote, usimlaze tu nyumbani kimya kimya, kwa mtoto anaumwa basi na wewe unakaa kimya, huku mwalimu wa darasa hana taarifa yoyote aidha mtoto anaumwa au ana shida gani.
Hivyo basi na isitoshe, na ninawashukuru sana wazazi wangu kwa kunileta shule ya Jitegemee JKT. Hivyo basi wazazi na walezi, ninawashauri sana kuwaleta watoto wenu katika shule ya Jitegemee JKT.
Kwa lengo letu pia kuwafundisha hapa na walimu, mbona hili somo mtoto
Asanteni.
Kwa jina naitwa Elias Simon Barimo, nasoma kidato cha kwanza katika shule ya Jitegemee Secondary School.
afanye vizuri, mwalimu wake nani? Mwalimu wa darasa atakuunganisha na mwalimu wa somo, au mimi mratibu nitakuunganisha na mwalimu wa somo husika,
Ni shule ambayo yenye mazingira mazuri inayomhamasisha mwanafunzi kupata ni uwezo au idea ya kusoma vizuri.
ili kuwa karibu na wanafunzi. Sababu wazazi wengi tunahuruka, tunakuwa tu na namba ya mkuu wa shule.
Vile vile shule ya Jitegemee ina kozi mbalimbali.
Mkuu wa shule yuko karibu na wanafunzi, ambaye yupo karibu na wanafunzi ni mwalimu wa darasa na mwalimu wa somo.
Kozi ya ujasiriamali inafundishwa ukiachana na masomo darasani na humsaidia mwanafunzi kujenga uhusiano na wanafunzi wenzake hapo darasani na nje ya shule.
Huyu ndio kuongea naye, huyu ndio awe rafiki yako wewe, mwalimu wa darasa akiambatana na mwalimu wa masomo husika.
Kwa hiyo namshukuru sana mzazi wangu kuleta shule hii kwa sababu ni shule inamfanya mwanafunzi awe vizuri katika masomo yake na mazingira yake, kuwa mkakamavu, jasiri na kuonesha upendo kwa walimu na kwa wanafunzi wenzake.
Kwa somo hili mwanangu mbona anaregarega, mwalimu wake ni nani wa somo husika, ili awe naye karibu zaidi. Sasa wazazi tupo tu na namba za wakuu wa shule kuomba tu msaada wa mwanangu, nitachelewa kulipa ada, mnaomba nivumilie, ufuatilie.
Asanteni sana.
Mtazamaji, ni gwaride la mwisho la ukakamavu kwa wanafunzi wa kidato cha kwanza idadi 126 na wanafunzi waliohamia idadi 30 katika shule hii ya Jitegemee JKT iliyopo hapa Mgulani JKT wilaya ya Temeke. Gwaride hili ni maalum kwa wanafunzi hawa kuwaandaa kiukakamavu na kuwaweka tayari kwa ajili ya kuanza masomo yao rasmi kwa mwaka wa 2025.
Testi za mara kwa mara zipo na tarehe 24 wanaingia kwenye monthly test.
Kutoka hapa Mgulani JKT wilaya ya Temeke, mimi sina la ziada.
Kwa hiyo hiyo inafanyika.
Naitwa Sajini Pomi sana wa Suma JKT TV.
Hilo la kwanza. Pili,
Endelea kufuatilia vipindi na matukio mbalimbali kupitia Suma JKT TV.
kidato cha kwanza mwaka huu ndio wanaanza mtaala mpya, nadhani mmesikia wazazi.
Hadi wakati mwingine, asante na kwaheri.
Hii ni